Yana karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product, jumba la lishe. Tunaendelea na masomo yetu yanayohusiana na afya. Na ndugu mtazamaji, kama unavyoona nina vitu viwili mbele yangu hapa, na leo nataka nikuelekeze faida ambazo hutokana na mchanganyiko wa vitu viwili, yaani uwatu au methi tunaita ama fenugreek, ukichanganya na black seed au habbat soda, unga mweusi au mbegu nyeusi, basi unaweza ukatibu magonjwa gani? Huu mchanganyiko wa hivi vitu viwili, habbat soda pamoja na methi au uwatu, hivi vitu ukivichanganya kwa pamoja, ndugu mtazamaji, alafu ukavitumia kwa haya magonjwa ambayo naenda kuelekeza leo hii, utapata matokeo mazuri sana. Utapata matokeo mazuri mno. Mchanganyiko wa hivi vitu viwili, uwatu pamoja na black seed, kwa wakati mmoja, inaenda kusaidia kutatua ugonjwa wa kisukari aina ya pili, diabetic type 2. Ina uwezo mkubwa wa kupunguza sukari kwenye damu na kuweka sawa, lakini pia hata afya ya kongosho, huu mchanganyiko inafanya vizuri sana. Hapa naenda kukuelekeza namna gani utumie kwenye maji ya moto kama inavyoonekana, maji ya moto. Utatumia glasi ndogo kama ile wanaotumia wanaokunywa kahawa, na maji ya moto unaweka ujazi kama inavyoonekana. Lakini tiba yake namba mbili, huu mchanganyiko ni pamoja na kupambana na gesi tumboni. Kama tumbo limejaa gesi, gas ambayo inapelekea tumbo kuchoma choma, kukosa hamu ya kula na changamoto zingine, basi huu mchanganyiko itatibu vizuri sana. Yaani ukichukua uwatu pamoja na unga mweusi au habbat soda, mwisho naenda kuelekeza dozi inaendaje. Mchanganyiko wa habbat soda pamoja na uwatu inaimarisha sana afya ya moyo na kuondoa lehemu mbaya, bad cholesterol, yani LDL, low density lipoprotein. Tena inafanya vizuri mno. Yaani hata mafuta yake, mafuta ya habbat soda, na kama inavyoonekana hapa, haya ni mafuta yake, mafuta ya habbat soda. Yaani huu ni unga, lakini haya ni mafuta. Endapo ukiweka kwenye maji ya moto, kama moyo imetanuka ama una matatizo ya moyo au una angina pectoris, chembe cha moyo, misuli ya moyo inauma, itakusaidia vibaya mno. Kwa hivyo unaweza ukachukua mafuta ama ukatumia unga. Kwa hivyo hapa leo hii sisi tunaongelea unga. Ukichanganya huo mchanganyiko itakusaidia sana. Lakini kingine ni pamoja na kuimarisha kinga, immune. Endapo ukichukua mchanganyiko huu wa hivi vitu viwili, habbat soda pamoja na uwatu, itakusaidia sana kuimarisha kinga. Kwa mfano kwenye watu kuna thymoquinones ambayo ni nzuri sana katika kuimarisha kinga na kupambana na virusi pamoja na bakteria katika mwili wako. Lakini huu mchanganyiko ukichanganya vizuri pia inaenda kusaidia maumivu ya viungo pamoja na vimbe mbalimbali. Kimaana kwamba huu mchanganyiko ni anti-inflammatory katika mwili wako. Kama una uvimbe mahali au sehemu yoyote ile katika mwili wako itakusaidia sana. Yaani kwa kunywa tu unaenda kutatua tatizo hilo. Mantikio basi inapambana na baridi yabisi, arthritis. Huu mchanganyiko huongeza afya ya akili, uwezo wa kufikiri na kuwa na kumbukumbu kwa kiasi kikubwa. Hivyo basi inapoimarisha mfumo wa nerves, mishipa ya fahamu kukaa vizuri pamoja na mzunguko mzuri kwenye ubongo, basi hata kwa kina baba tendo la ndoa litaenda vizuri. Sasa ndugu mtazamaji, hapa naenda kukuelekeza namna ya kuchanganya huu mchanganyiko, lakini nikwambie tu kwamba kunahitajika umakini mkubwa katika kutumia hivi vitu viwili kwa sababu vina nguvu ya ziada. Hivyo unatakiwa utumie kama ambavyo naenda kukuelekeza leo hii. Inatakiwa uchukue unga wa uwatu mzuri kabisa ambaye haijakaa muda mrefu. Chukua vijiko vikubwa 7, weka kwenye sahani, kwa mfano kama hii hapa. Alafu chukua unga wa habbat soda, chukua vijiko vikubwa 7 unga wake kama inavyoonekana. Alafu unachanganya vizuri mchanganyiko huo safi. Ikishachanganyikana vizuri, wewe utakuwa unatumia kwa siku mara mbili. Utatumia nusu kijiko kidogo cha sukari kama unavyoona hapo. Utakoroga vizuri, utakoroga vizuri huo mchanganyiko.
Asubuhi na jioni. Kwa hivyo utatumia kutwa mara mbili huu mchanganyiko kama unavyoona hivi, kila siku ndani ya siku 7 unastopisha. Kama utakuwa na maswali zaidi au tatizo ni kubwa zaidi, basi usikose kunipigia simu ili nikushauri, kwa sababu inatakiwa umakini katika kutumia baadhi ya vitu vingine, pamoja na kwamba ni vya asili. Na kwa siku ya leo, ndugu mtazamaji, sina la ziada. Nafikiri umejifunza, na kama utakuwa na swali basi usikose kuuliza, lakini usikose kucomment, kusubscribe na kushare ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.